Kisha asilimia 100 ya wanafunzi wanajiunga na kidato cha kwanza kufikia mwisho wa juma hili.
Kweli kabisa. Katibu mkuu mwandamizi wa elimu Daktari Sarah Ruto amesema kuwa takriban asilimia 90 ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wameripoti kwenye shule zao hivi leo.
Na mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuletea taswira kamili ya jinsi hali ilivyokuwa katika siku ya kwanza ya usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kote nchini.
Siku ya kwanza ya usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya St George's jijini Nairobi. Wazazi na watunzaji wapitia mchakato kamili.
I just brought my child, so excited. This is my firstborn, so you can imagine the oomph.
Fees generally is not much, it's around 26,000. But now the school uniform, it's where the parents are feeling the pinch.
Kwanza, maafisa ni sharti wadhibitishe kwamba jina la mwanafunzi maksusi liko kwenye mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa sekta ya elimu NEMIS kabla ya kusajiliwa.
We have not yet experienced anyone in St. George's who is missing in the NEMIS system. The ones who had asked for transfers from their other schools where they were initially admitted and preferred St. George's, they are all in the NEMIS.
Katibu mkuu mwandamizi wa elimu Dr. Sarah Ruto aliyekuwa shuleni humo kusimamia shughuli hiyo alisema idadi ya wanafunzi waliojitokeza leo kote nchini inaridhisha.
And we are very pleased that in the spot checks we have already done, we actually have about 90 to 95% students who have already reported in the schools we went to.
Katika shule ya upili ya Shimo la Tewa kaunti ya Mombasa, mamia ya wanafunzi walikusanyika kwenye taasisi hiyo pamoja na wazazi wao, huku kanuni za kiafya za kuzuia kusambaa kwa COVID-19 zikizingatiwa kikamilifu.
The current Form 1 with the 400 students and the number of classes that we have, that it means almost a class should be about 50. The dormitories, we have made some little makeshift. We have turned one of the dining hall to be a hostel.
Taswira ilikuwa hiyo hiyo katika shule ya upili ya Kabarnet kaunti ya Baringo, huku wazazi walioandamana na watoto wao wakilalamikia changamoto wanazozipitia kukusanya karo za shule kutokana na athari mbaya za janga la COVID-19.
This is my school choice and I'm happy and I've been eagerly waiting to join this school.
We have challenges in accommodation. We have a dormitory that is nearly complete. It's about 90-something percent complete. We are doing the final details. We don't want to hurry and not observe all the details.
Sasa hii maisha imekuwa ngumu kabisa, na mimi ningesihi serikali wajaribu kusaidia.
Huku wazazi wakilalamikia hali ngumu ya maisha kutokana na janga la COVID-19, hilo halijayumbisha azma yao ya kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata si tu elimu bali elimu bora, wakifahamu fika kwamba elimu tusome sasa, raha yake mjukuu. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.